Mwaka 61 watumishi wote wa mahakama, majaji na mahakimu walikuwa wazungu, na hata jaji mkuu alikuwa Mwingereza. Leo watumishi wote wa mahakama ni Watanzania, na jambo hili si dogo hata kidogo, na hasa ukichukulia mwaka 61 tunapata uhuru, hatuna hata mwanasheria mmoja Mwafrika. Wanasheria wa kwanza wa Afrika Mkondya na Mawala wanarejea nchini mwaka 62, na watatu Mark Boman anarejea nchini mwaka 63. Na mahakimu na majaji wote walikuwa wazungu. Na Mwalimu alipopenda kuweka sura nyeusi aliwatoa Caribbean, kina Philip Georges, kina Bramble, Cross, Seaton, na baadaye kutoka Nigeria akina Onyiuke. Lakini leo sura zote ni sisi wa Tanzania, na katika hilo wengi ni wanawake. Na wanawake hao sio tu wamekuwa majaji kwa sababu ni wanawake, la hasha, kwa sababu wana elimu, wana weledi na wana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo sio upendeleo, ila ni kutambua uwezo wao.